Kinaleta faida, basi naomba niendelee. Ndugu mheshimiwa, zinasogea karibu, watu wanajisikia vizuri kuwekeza pale. Kwa hiyo huenda watu wakawa hawajui umuhimu wa kituo cha polisi.
Tukio moja ambalo lilinifanya mpaka leo hii unaona ndoto za Wanazavara zinaendelea za kupatikana ujenzi wa kituo cha polisi ni tukio la mtu mmoja, kijana mmoja anaitwa Eliudi. Tukio lile, kijana yule alikabwa na kuuawa na watu ambao hatuwafahamu na wakamtupa maeneo ya Kigezi. Kijana yule tulimpata na tukamzika. Baada ya hapo ikawa haitoshi, tukamzika kijana mwingine anaitwa Noeli. Baada ya hapo, mbele ya kituo hiki unachokiona, kijana mwingine ambaye ni kijana wangu wa ulinzi shirikishi akapigwa risasi. Tuseme alhamdulillah, yule kijana mpaka leo anaendelea kuishi. Mwenyezi Mungu alimsaidia sana. Baada ya matukio hayo, wananchi wakasema hapana, inawezekana tuanzishe umoja wetu, tujenge kituo cha polisi Zavara ili wananchi wa Zavara na Buyuni kwa ujumla, Chanika na Ilala kwa ujumla, tuendelee kuwa salama. Ndio mheshimiwa, mpaka leo juhudi hizi unaona zinaendelea na naamini watu wengi wanazisapoti mpaka leo unaona tumefikia hapa.
Mimi nimekuja na mada mbili tu, ya ulinzi shirikishi na kuhusu kituo chetu, lakini naanza na kituo chetu. Mwanzo wa hili kituo nilikuja nikaambiwa, tukashirikiana na kina mzee Masele pamoja na kakaangu Carlos hapa, ikaanza kidogo kidogo, ikaanzishwa na grupu, na mimi nipo katika grupu lile, nikawa nafuatilia mara nyingi sana, lakini mwisho wa siku nikaona kuna uzito, lakini uzito huu sio wa wananchi, uzito huu ni wa viongozi. Nalifahamu hilo, uzito huu linatokana na viongozi, sio wananchi. Na ndio maana nikatokeza nikasema hichi kikao ni cha OCD. Kiongozi ambaye anaweza kuja haje, asiyeweza asije. Mimi nakuja kuzungumza na wananchi. Sasa ndugu zangu wananchi wa Zavara, hili jambo lazima tuwe nalo serious, lakini pia niwahakikishie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wala msiwe na wasiwasi, kituo kinakwenda kuisha hichi. Kituo kinakwenda kuisha. Sehemu yoyote ile ambayo inakwenda kufanyika jambo kwa ajili ya kheri, basi Mungu yupo. Tuamini hivyo, kinakwenda kuisha hichi. Na wale ambao hawataki hichi kituo kiishe, nataka niwaambie tu, wataondoka kidogo kidogo Zavara, kwa sababu hao ndio wenye dalili za uhalifu. Haiwezekani watu wanataka maendeleo, wewe unazuia kufanyika maendeleo. Hakuna. Na maendeleo wote tunajua, maendeleo hayana dini, hayana kabila, hayana chama. Ndio maendeleo. Kituo kinachojengwa hapa ni cha polisi, sio kanisa, sio msikiti, wala sio ofisi ya chama chochote. Ni kituo cha polisi ambayo inahudumia watu wote. Sisi tumeelewana? Watu wote. Swala sio uchache wa kuja kwenu, hapana. Swala tunamalizaje hichi kituo, sio uchache. Hata wale ambao Mungu aliwapa mitume huko nyuma walianza hivyo hivyo, walikuwa na watu sita, wengine wanakubali, wengine hawakubali, lakini mwisho wa siku wakafikisha neno la Mungu, sio maana na wakasema kamati ya ujenzi inakula, hapana. Ili kusudi kila mwananchi ajue nani kachangia, nani hajachangia. Tumetengeneza kitabu sasa hivi, akitokea OCD ataonekana humu, akitokea mheshimiwa wa mkuu wa wilaya akatoa na tofali zake 50 ataonekana humu na namba zake za simu, kila mmoja. Akatokea mwananchi ambaye anatakia tofali mbili ataandika humu.
Tumeelewana sivyo? Yaani hiki kitabu kila mtu anaichangia akaandika.